Hii hapa. Hii nyota ipo katika kaburi hapa ilipo imefungwa. Jina lililoka kamili ni hili, tukiandika hapa Ruqayya. Sawa? Ruqayya. Tunakuja kupata ni nyota ya mapacha. Ruqayya tunakuja kupata ni nyota ya mapacha. Ruqiyya. Waswahili wanasema Ruqiyya, lakini kwa Kiarabu tunasema Ruqayya, si ndio? Lakini hii nyota yako huwa inakaa hapa katika mji wa 15. Sasa hivi ile nyota yako wewe, ule msimamo wa nyota yako, kaukabu yako ambao Mungu amekujalia wewe kuwa nayo ni kaukabu ya mapacha. Yaani una nyota ya mapacha, nyota ambayo ni nyota inayosimama katika siku ya Jumatano. Siku ya bahati kwako ni siku ya Jumatano. Siku ya kufanya majambo kwako ni siku ya Jumatano na siku nyingine. Lakini siku za nuksi kwako ni siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Jumamosi kwako ni siku ya nuksi asubuhi. Siku ya Jumanne kwako ni nuksi saa 8 na siku ya Ijumaa kwako ni nuksi saa 8 ya mchana. Hizo ni siku za nuksi kwako. Sasa hivi sasa unahitaji ni kuangalizie majambo yako, umekaaje, mwili wako umekaa vipi, si ndivyo ulivyoniambia? Eh? Unataka kujua mwili wako umekaa vipi? Mwili wako sasa ndo nakujibu sasa hivi, isiulivyo huo mwili wako, kwamba kitambo tu hii nyota yako ya mapacha ipo katika mji wa 8. Kwa maana tayari we nyota yako umefungwa, yani we nyota yako imefungika, au tunasema kuwa hii nyota iliyokuwa katika mji wa 15, kwa sababu nyota yako wewe inakaa katika mji wa 15 kishikeri. Tukiangalia nyota yako huwa inakaa katika mji wa 15. Lakini pale inapokaa nyota yako kuna kiumbe yupo ambaye amekuja kuivaa ile nyota yako, alafu ikasababishwa sasa nyota yako itoke katika msimamo wa mwili wako. Yaani hii nyota ikatoka katika msimamo wa mwili wako, kisha huyu kiumbe aliyekuwa katika mwili wako akasababisha nyota yako kuipeleka katika kaburi. Yaani nyota yako akasababisha kuiweka katika beti la hofu, ambayo hiyo beti la hofu ni mji wa 8, ambao huo mji wa 8, nyota inayosimama katika mji wa 8 ni nyota ya nge. Ambayo hapa tukiangalia nyota ya nge kwako wewe katika nyota za mashuke za mapacha, mji wa 6 kwako wewe maradhi yako ni nyota ya nge. Yaani maradhi, wewe unakuwa na maradhi na nyota ya nge. Nyota ya nge kwako wewe inakutia maradhi. Sasa huyu kiumbe aliyekuja kukaa hapa katika mji wa 15, huyu ni shetani wa kike amekuvaa wewe, shetani wa kike. Nisikilize vizuri ya maneno, shetani wa kike amekuvaa wewe katika ile nyota yako ya msimamo wako, ikasababisha huyu nyota yako itoke, hii nyota ije kukaa katika mji wa ngapi? Mji wa 8. Na hapa ilipokaa katika mji wa 8 ikasababisha kufungika. Huyu ni shetani wa kike. Sasa huyu shetani hapa alipokaa ndio anakusababishia wewe maradhi. Sasa unakuta wakati mwingine mgongo unakuuma, unakuta wakati mwingine kiuno kinakuuma, unakuta wakati mwingine tumbo la pilo, yani mnasemaje, tumbo la nini, la siku, mtoto wa kike linakuuma. Yani kabla ya kuingia katika siku zako unakuwa na maumivu makali, ima ukiingia katika siku unapata maumivu makali sana. Na ndio huyo shetani anayekukalia katika kizazi kukusababishia wewe hata uwezi kupata mtoto, hata uwezi kushika mimba. Ni shetani wa kike aliyekusababishia na akakuingia katika mwili wako. Mpaka sasa hivi hapo tunapozungumza, ina maana una athari ya uchawi wa shetani wa kike huyu wa anasema ni shetani wa qabidhu kharija, ni shetani wa kike lakini ni shetani wa uchawi. Na huyu shetani ana nguvu lakini ni mwanamke. Kwa hiyo huyu ni shetani wa uchawi. Wakati mwingine unaweza ukalala usiku ukaota unatoka unakwenda sehemu, kuna shughuli inafanyika, kuna harusi, kuna msiba, ukaota hivyo katika mkusanyiko wa wanawake wengi, ukaona hivyo. Nini? Kwa sababu huyu shetani ndio anayekutoa wewe, anayekutoa kukupeleka sehemu fulani. Na hapa alipo shetani, ukimzalisha na nyota yako, kitu kinachozalika hapa, ukizalisha na nyota yako, huyu shetani ukimzalisha na nyota, unapata 1 1 2 2.
Unakuwa na muda mwingine kichwa kinakuuma, kichwa mpande mmoja kinakuwa kinakuuma. Si inazungumza, si unanisikia?
Nakusikiliza.
Unanisikia vizuri? Hayo nazungumza. Yaani wakati mwingine unapata na maumivu ya kichwa kama kipanda uso kinakuingia, au unainama kichwa kinakuuma upande mmoja hivi, maana macho yanakuwa yanakusumbua. Na moyo wakati mwingine unakuwa unakupiga kwa sababu nini? Ni maradhi ya kwa sababu hii ukizalisha hii kabdhu khariji na hii nyota yako iliyofungika, unapata nyota ya shamsi. Shamsi inakuwa ni nyota ya joto, unakuwa na maradhi ya pressure yanapanda. Yaani ni shetani tu huyu mmoja ndo anayekusababishia hivi wa kabdhu khariji. Sasa ukizungumza mwili wako kwamba uko sawa hauko sawa, mimi nakujibu mwili wako hauko sawa, kivuli cha mwili wako hakiko sawa. Nyota yako kwa sasa hivi ipo katika mji wa 8. Hii nyota hapa ilipo haikutoka kwa uzuri, imetoka kwa ubaya. Haikutoka kwa uzuri, imetoka kwa ubaya. Hapa aliyesababisha kutoa nyota yako ni huyu shetani wa kike. Unanielewa?
Nakuelewa.
Na haya ninayozungumza yanakutokea?
Ndio.
Eh? Yanakutokea kweli?
Ndio mwalimu, sasa kama wangu sina kwambia.
Kwa sababu gani? Sasa hiki ndio inachokusababishia wewe ukikaa katika nini? Katika siku zako unakuwa na maradhi, au mtu akukuingilia katika sehemu zile za siri, au ukikutana na mume wako unakuwa unajikuta unaumia. Na huyu shetani pia anakusababisha wewe ukose hamu na tendo la ndoa na mume. Yaani mume wako ukimuona, ukishaingia tu nyumbani mumeo unamuona kama takataka. Yaani unamchukia mume wako, unampendi, lakini ukiwa naye mbali mumeo unakuwa unamkumbuka, unatamani ukae naye mumeo karibu, upange naye. Lakini kile kitendo cha kumuona tu yule mumeo unakuwa unaanza kumchukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii nyota kabdhu khariji ndio imekuvaa. Hii nyota chini ya mstari kioo changu kinavyoniambia inasema ni nyota ya adui, yani kwamba huyu jini sio mwema kwa kweli, kakaa katika mji wa 12. Maana yake hiyo nyota ni nyota ya adui. Sasa tumwangalie huyu jini kafata nini kwa kweli? Shida ni nini? Katumwa au kaja mwenyewe huyu jini? Kakuvaa, katumwa. Yani kuna jini anaweza akaja katika mwili wako ikiwa amekuvaa, katumwa na mtu, nenda kamvae fulani. Sawa, tumwangalie nani aliyemtuma huyu jini. Lakini pia jini anaweza asitumwe, akaja tu moja kwa moja direct katika mwili wako kutokamana na mazingira unaojiweka wewe. Mazingira gani unaojiweka? Mazingira ya unaweza kimfano, unaweza ukiwa mtu ni mtu mmoja mzinifu. Mfano uzinifu nao huu unachangia kupatikana na majini wabaya. Yaani ukiwa mzinifu unaenda kukutana na mwanaume, huyo mwanaume huyo ana shetani mbaya. Huyo shetani ukishakutana naye kwenye mwili, huyo shetani unamvaa wewe. Hiyo ni njia nyingine. Na vile vile njia nyingine pia, wanawake kukosa kujistiri, yani mwanamke usipojistiri, hawa mashetani ndio wanakuja kukuvaa. Sasa kuna njia nyingine pia, mwanamke tu mwenye jini tu mwenyewe anatokea kuja kuivaa nyota yako. Sasa tuangalie huyu jini anayekutesa wewe, kaletwa, katumwa au vipi? Huyu jini anatoka katika mji wa tatu. Hapa mji wa tatu kuna nyota ya kike. Lakini hii nyota sio nyota ya kibinadamu, hii ni nyota nayo ya kijini. Kwa hiyo huyu jini tunamzungumzia hapa hakutumwa na mwanamke wala na mwanaume, isipokuwa huyu jini alivyokuangalia wewe tazamo lako akakuona wewe kuja kukuvaa katika mwili wako, kwa maana akaja akakuvaa. Huyu jini alikuvaa tu yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe huyu jini katika mwili akaja akakuvaa. Sasa huyu jini anavyokuvaa ndipo anakusababishia uadui. Sasa hivi wewe na watu, kuna baadhi ya watu majirani zako uongee nao vizuri. Kuna watu wanakuchukia bila sababu, kuna watu unagombana nao bila sababu, yani inakuwa ni tafalani tafalani, watu wanakuletea kesi, ima wewe unapokea kesi za watu. Bwana, sio nazungumza peke yangu hapa,
Nakusikiliza mimi hapo mwalimu.
so unanisikiliza, unanielewa? Kama ndivyo hapa niambie nipate nafasi ya kuendelea kuzungumza.
Na nakuelewa ndio, nakuelewa.
Kama hapo mwalimu sipo hapo
Kama sipo mimi nitakwambia hapo sipo. Na
sasa ukikaa kimya kama bubu, mwisho wa picha najua huyu mtu naongea naye kashakufa hapa vipi?
kama ndio unasema hivi kitu hapa hapana, nitakwambia hapana, ila wewe endelea. Mimi ndivyo.
Sasa niendelee ndivyo haya nazungumza. Kwa hiyo huyu jini anakuletea uadui. Uadui unakuja unakuvaa wewe, uadui unakuwa unachukiana na majirani zako, unaletewa kesi bila sababu. Wewe utalofanya nzuri, lakini watu watakuona wewe, huyu dada anadharau kweli, huyu dada kiburi kweli. Kwa nini? Kwa sababu huyu jini ndo anakuvalisha wewe uonekane kuwa una kiburi, uonekane jeuri, uonekane ufae, huna maana. Ni kwa sababu ya huyu jini kabdhu khariji. Sasa ukienda kwa mganga, alimradi mganga akufanyie dua, mimi nimekuja mwalimu, nifanyie dua bwana, Wewe una jini mbaya, kachukue nazi, kachukue kuku, chinja. Je, anavyofanya hiyo kazi anaoifanya, anafanya katika huu muda kweli atamuondoa huyu jini? Au anakufanyia dua na kukuosha maji na kukuvunjia nazi katika muda ule, ili mradi wewe uamini kwamba kweli jini katoka? Ni lazima jini umtafute hivi, ndio hivyo anavyotafutwa hapa. Tumemtafuta jini wako anayekusumbua wewe. Huyu jini maradhi yake ndio haya. Hapa alipo anasababisha joto kali. Ukizalisha nyota yako na huyu jini unapata joto, homa inakuja juu, unakuwa na pressure bila mpangilio. So vile vile unakuwa na maradhi ya kichwa, kipanda uso kinakusumbua, lakini ni jini wa baridi. Na wakati mwingine unakuwa na baridi, unaingiwa na baridi katika mwili wako, kama mkono unataka kuparalyze au mguu unataka kuparalyze, kwa sababu ni nyota ya baridi. Ni kweli? Mimi nazungumza kwa mdomo.
Ndio.
Yaani unakuta kama muda mwingine unakuta mkono ukilala hivyo ukaamka unakuta kama mkono hauna nguvu, kama una paralyze fulani hivi.
Kweli.
Ni kweli. Kwa sababu gani? Ni huyu jini ndo anayekutesa wewe. Huyu jini sitaki kula dhambi, huyu jini hajatumwa na mtu wala na ndugu wala na rafiki, ila isipokuwa hii ni nyota ya inasema hii kabdhu khariji ni nyota ya ndugu, ni nyota ya jirani, ni nyota ya rafiki. Lakini huku ilipotoka haikutumwa na ndugu wala na rafiki, ila isipokuwa ni nyota ya urafiki, ukaribu na viumbe. So kwa hiyo hii nyota inatoka mji wa tatu, na hapa mji wa tatu, hii nyota iliyokuwa mji wa tatu ni nyota ya Zuhura. Huyu Zuhura hawezi kuituma hii kabdhu khariji ikaja hapa, hana nguvu ya kuituma kabdhu khariji, kwa sababu kabdhu khariji na Zuhura, kabdhu khariji ana nguvu kushinda Zuhura. Japokuwa Zuhura ni nyota kubwa, ni nyota ya siku ya Ijumaa, ni nyota tukufu, lakini huyu Zuhura hana uwezo wa kuituma kabdhu khariji, kwa sababu kimenzidi unapata huyu kabdhu khariji ana nguvu kumshinda Zuhurat. Ila isipokuwa Zuhurat anakuwa na nguvu kwa sababu ni nyota ya siku na ni nyota ya wakati. Hii kabdhu khariji sio nyota ya wakati wala ya siku. Ndiyo maana wewe muda wote, saa yote unayo wewe shetani katika mwili wako, na watu wengine baadaye utakapokwenda watakuita wewe ni mchawi. Utaonekana unatoka usiku unaruka, kwa sababu huyu ni jini wa uchawi. Kama ni cheketu ndo huyu jini wa cheketu. Huyu ndo anamuita jini cheketu. Kabdhu khariji ni jini cheketu vile vile, kwa sababu ni jini wa mashetani. Anakaa katika vibanda vya mashetani. Taib, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa, mdogo wangu au dada yangu, samahani sana Ruqayya, umefungika nyota yako hii, nyota yako ipo katika kaburi. Huwezi kufanikiwa ukajiona wewe mambo yako yanaenda sawa, yanakaa sawa, mpaka hii jini hili litolewe, ili jini hili lililokuwa katika mwili wako, jini la kike litoke hili, utapata mtoto. Umehangaika kwa waganga ngapi kutafuta mtoto?
Kwanza nika vizuri.
Umehangaika kwa mafundi wangapi kutafuta mtoto? Mpaka hili jini litolewe, hii nyota itoke hii.
Nikibeba sinakosa. Nikibeba nakosa.
Ndio ndio linasababisha hili. Linaharibu, linaua kizazi chako. Hili hapa unaliona hili? Hili ndio jini. Mimi nikiangalia ndio unajua sura yake naijua hapa, nikiangalia najua sura yake ni sura gani. Ila wewe ukiangalia unaona vinamba namba tu hapa na vinukta nukta, hujui chochote. Kwa hiyo huu ndio ukweli na ukwambia ndani ya saumu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu yangu, bila kumwomba Mwenyezi Mungu kutoa hiki kitu hutoweza kufanikiwa. Hutoweza mdogo wangu, dadangu. Hili ndio jini linalokutesa wewe. Umenielewa vizuri eh? Na kama ni maruhania katika kichwa chako, maruhani katika kichwa chako, unaona maruhani wa kichwa ni nyota ya Shamsa. Ndio una maruhani kikaukabu yako wewe, una maruhani wa Shamsi, una maruhani wanaosimama katika siku ya Jumapili. Lakini pia ukiwaangalia hao maruhani wako wewe ni hawa hapa wamekaa katika mji wa 10 na mji wa 6, na maana yake pia wanafanya kazi na wanafungika. Yaani wewe majini, wewe una maruhani katika kichwa chako, muda mwingine wanakupa mwongozo na muda mwingine mwongozo unakosa. Yaani muda mwingine unapata mwongozo, kuna kitu nimekiona, kuna afu muda mwingine mwongozo unakosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hawa maruhania wamefungika, wamefungika kutokamana na nyota ya Zuhurati. Kwa nini nyota ya Zuhurati imekufuata? Hii nyota ya Zuhurati ni nini? Kwa kweli ni adui kiburuji. Nyota ya Zuhurati ni adui moja mkubwa sana. Hii ni adui wa kike ambaye ni hili jini lililokaa katika mji wa 3 na mji wa 15. Kwa hiyo wewe umehasidiwa na mashetani. Umehasidiwa na mashetani, wamekuhasidi katika kichwa chako. Atakiwa ufanywe dua au majini waondoke kwa siku maalumu, kwa saa maalumu, kwa nyota maalumu. Sio tukurupuke tu tukae tufanye dua. Twaibwe, kama umeyakubali haya basi inshallah biidhnillah nikuandikie vifaa ukatafute, tuje tufanye dua, Mwenyezi Mungu akunusuru na mitihani akuondoshe nayo. Tunaelewana?
Kwa hiyo
Umeelewa vizuri? Hii ndio hali iliyokuwa. Kama una swali unataka kuniuliza, niulize. Kama una swali.